Karibu sana popote pale ambako unaungana nami, utanijuza uko wapi na unafuatilia taarifa hizo ukiwa maeneo gani. Hii ni Dream Online TV na kukumbusha kwa mara nyingine tena, kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo. Kisha mara baada ya hapo utalink na kuunganika kwa pamoja kuweza kupeana baadhi ya update za kimichezo zinazochukua nafasi hapa nyumbani, lakini pia kunako medani za kimataifa. Unafahamu kuhusiana na ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia unafahamu kuhusiana na mara baada ya kumaliza baadhi ya viporo hapo atasafiri kuelekea Zimbabwe kwenda kukipiga dhidi ya FC Platinums. Hilo tuachane nalo, taarifa zote hizo ninazo, lakini tuanze na taarifa inayomhusu kiungo mshambuliaji fundi wa mpira kutoka Simba Mzambia, amzungumzia Clatous Chama Mwamba kutoka pale Lusaka, na ni juzi tu ambako aliweka mabao mawili kambani kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Mara baada ya mchezo kuonekana mgumu mpaka dakika 62 ndipo kocha Sven Vandenbroeck alipoamua kuweza kumuingiza kwenda kufanya mabadiliko katika eneo ambalo lilionekana kuwa na madhaifu katika eneo la umaliziaji ambalo walipambana kufa kupona, lakini mpaka dakika 62 hali ilikuwa ni tete. Alipoingia dakika 62 alitumia dakika 2 pekee kuweza kuhakikisha kwamba Simba inapata matokeo, ambako dakika 64 anaweka goli kambani, lakini dakika 90 ya mchezo anaweka goli lingine la pili na kutimiza magoli 6, lakini assist 6 pia za kwake kwa kipindi cha michezo hii 12 ambayo Simba imeweza kucheza. Dakika 28 zilitosha kwa mchezaji Chama the MVP kudhihirisha yeye ni mkubwa, lakini yeye ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kiungo fundi kutoka Zambia Clatous Chama ametaja siri ya mabao yake hayo mawili ya ushindi aliyofunga nyota huyo walipocheza dhidi ya Polisi Tanzania wakati akiingia ndani. Mzambia huyo aliingia ama alifunga Simba ama aliweza kuifungia Simba mabao hayo akitokea bench kwa nafasi ya Mgana Bernard Morrison BM3 ambaye pia aliingia ama kuingia kwake kulionekana kubadilisha mchezo na kufanikiwa kuvuna alama 3 na kufikisha alama 26 mara baada ya kucheza michezo 12. Mchezo wa 13 unaenda kuchezwa kesho dhidi ya Mbeya City, ambako ni mchezo unaosubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa soka kwa kiasi kikubwa, ambao Simba tayari wamesafiri na wametua salama mkoani Mbeya kuwakabili Mbeya City. Na kwa michezo ya hivi karibuni mitano ya mwisho, Simba ameshinda michezo yote dhidi ya Mbeya City na Mbeya City amefanikiwa kufunga goli moja pekee kwenye michezo yote. Fundi huyo ambaye aliwekwa bench kwa makusudi na kocha Mbelgiji Sven Vandenbroeck kwa ajili ya kupumzisha nyota huyo aliyetumika kwenye michezo iliyopita ya kimataifa, na ndiye pia alifunga bao lililowavusha Simba katika hatua ya mtoano ambao anakutana dhidi ya FC Platinums wakati alipocheza na Plateau United pale Nigeria, ambako ndiye alifunga bao la pekee. Lakini kumbukumbu nzuri ambako akizungumza moja kwa moja Chama amesema lengo lake ni kuifungia mabao hayo na kulinda na kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara wanaotetea kwenye msimu huu. Ikumbuke Simba ni mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara na msimu huu wa 2021 bado angali wanaendelea kutetea na kupambana kuona namna gani, licha ya kwamba anayeongoza aliyeko kileleni ni Yanga ya Dar es Salaam ambao wana alama 34 mara baada ya kucheza michezo 14 na leo wanakipiga dhidi ya Mwadui, na kwa kiasi kikubwa ni kuendelea kujiongeza na kuendelea kutengeneza mazingira mazuri zaidi kwenye msimamo huo. Kuanzia hapa na mnukuu sasa Chama alichokisema, anasema kuanzia nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikiwa kuamua ushindi wa mabao 2-0 niliyopatia timu yangu nikitokea bench. Kikubwa malengo yangu ama malengo ya ushindi huo ni kuhakikisha kwamba tunautetea ubingwa wa Ligi Kuu. Hivyo nihakikishie nitaendelea na rekodi nzuri ya ubingwa nikiwa ndani ya kikosi cha Simba. Hivyo ndio siri kubwa ya mimi kufunga mabao hayo mawili muhimu yaliyotupa pointi 3 kama kikosi. Bado nina kazi ya kufanya nikiwa na timu yangu ya Simba, na zaidi kuhakikisha kwamba natengeneza na kufunga mabao kwa kila nafasi ninayoipata, kwani hiyo ni kazi yangu. Haya ni maneno ya Clatous Chama Mwamba Lusaka Triple C wakati akiwa anazungumza kuhusiana na kile alichokifanya kwenye mchezo huo, akionekana kuwa kwenye makali lakini pia kwenye kiwango chake bora kabisa mara baada ya kuweza kuiwezesha Simba kufunga ama kuweza kushinda kupata alama 3 kwenye mchezo huo, lakini pia kujikusanyia alama mchezo uliokuwa umeshakwisha kuonekana mgumu tangu awali, na mwisho wa siku kuamua matokeo hayo ambayo yaliipa Simba nafasi ya kusonga mbele zaidi kwa maana ya kuongeza alama, lakini pia kujiimarisha huku kuendelea kumsogelea yule kinara anayeongoza pale juu kwenye nafasi hiyo, kwa maana kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini yote kwa yote naamini yale ambayo yanaendelea kwa sasa hivi kwa maana ya kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni mapambano dhidi ya kufikia kwenye kiwango cha kuweza kuiondoa, lakini pia kuisogelea kwa karibu zaidi wale ambao wanaongoza kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Utazama mchezo wa aina gani Simba unaofuata dhidi yao na Mbeya City, ambao ukitazama kuwa moja kati ya mchezo mzuri lakini pia mchezo muhimu kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanataka kujikusanyia na kupata alama zingine tatu, ambako kama watapata alama tatu maana yake watafikisha alama 29 na kuweza kumuondoa Azam FC kunako nafasi aliyopo, nafasi ya pili kwenye msimamo akiwa na alama 27. Na hivyo pia kwa kiasi kikubwa ambacho anaenda kukitazama ni kuona kile ambacho kinaweza kuwa katika mwendelezo mzuri kwa maana ya matokeo, ili kujihakikishia mazingira pia ya kuendelea kuwatikisa, lakini pia kutengeneza mazingira mazuri ya yale ambayo yanachukua nafasi. Ukimtazama Chama, miguso ambayo katika dakika 28 alizocheza kwenye game ambayo Simba alishinda goli 2-0 dhidi ya Polisi Tanzania, unaweza ukanijuza pia kiwango chake wewe ulikionaje ndani ya dakika 28 ambazo alifanikiwa kuwa kwenye kiwanja, lakini pia kuwa mchezaji muhimu, lakini pia wa msaada mkubwa kwa maana kwenye mchezo muhimu wanafanikiwa kuweza kufanya hivyo. Lakini mpaka sasa pamoja na Yanga kuongoza msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, lakini timu inaongoza kwa magoli mengi ni Simba yenye magoli 26, lakini ikifuatiwa na Yanga pamoja na Azam yenye magoli 12 12. Lakini Simba ameweka rekodi hiyo, alama 26, magoli 26 kwenye michezo 12. Wanaelekea kwenye mchezo wa 13. Matokeo yatakuwaje? Hali itakuwaje? Unaweza pia ukanijuza moja kwa moja kwako wewe unatazamia kuweza kuwa ni mchezo wa aina gani dhidi yao na Mbeya City. Inaweza kuwa mchezo wa changamoto kwa upande wa Simba ama ni kipi unachokishuhudia kuelekea kwenye pambano hilo? Lakini ukiangalia kwa kiasi kikubwa utaweza kushuhudia ama kukubaliana nami kwamba Mbeya City hawajawa kwenye kiwango kizuri kwa kipindi cha hivi karibuni dhidi ya Simba. Simba wamekuwa ni kama wanaenda kwa wateja wao kwa maana ya Mbeya City. Simba inaionea sana Mbeya City kwa maana ya wanapigia tu kadiri ya wanavyojisikia, wakati Simba ikisafiri ama ilivyoweza kutua pale Mbeya kukipiga dhidi ya Mbeya City. Tutazame namna ambavyo Mbeya City pia wamekuwa unga ama unaweza kusema wamekuwa uji wateja kwa upande wa Simba mara zote Simba anapokutana nao. Mechi tano za mwisho ambazo wamecheza nyumbani Mbeya City dhidi ya Simba, itakumbuka mechi ya tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2020, ndo mchezo wa mwisho ambao Mbeya City walicheza dhidi ya Simba. Simba alishinda goli 2-0. Lakini tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2019 Mbeya City wakiwa nyumbani walicheza dhidi ya Simba. Simba akafanikiwa kushinda goli 2-1. Tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2017 Mbeya City dhidi ya Simba, Simba alishinda goli 1-0, wakati huo Mbeya ikiwa Mbeya kweli. Lakini tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2016, tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2016 Mbeya City walicheza wakiwa nyumbani dhidi ya Simba, Simba akashinda goli 2-0. Lakini tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2015 Mbeya City alimkaribisha tena Simba, Simba akapata ushindi wa goli 1-0. Yaani tangu mwaka 2015 Mbeya City imepoteza mechi zote nyumbani dhidi ya Simba. Katika mechi hizo tano za mwisho Mbeya City wamefunga goli moja tu dhidi ya Simba. Kweli Mbeya City unaweza ukasema ni vibonde kwa upande wa Simba, kwa maana kukutana na Simba wamekuwa ni vibonde. Unaweza ukanipa maoni yako lakini pia utabiri wako kuelekea kwenye mchezo huu ambao unapigwa tarehe 13 Disemba. Na ukiangalia kwenye michezo yote hii ambayo ipo kwenye rekodi mitano, hakuna mchezo hata mmoja ambao umechezwa mwezi Disemba. Mchezo wa mwisho ulichezwa mwezi wa 6 tarehe 24 wakiwa nyumbani. Sasa huu ni mchezo mwingine unachezwa Disemba 13. Unadhani itakuwaje? Soma baadhi ya maoni ya wadau hapa. Anaitwa Vince Bonga anasema matokeo hubadilika, kwani Ruvu Shooting alishawahi kupigwa goli nyingi, lakini saizi kipindi hichi amemfunga Simba. Huo ni mpira. Abiu Mudhiri anasema Jumapili mbwa anafia kwa muuza supu. Sigara Mbi anasema mbona hujaweka msimu wa 2014-15, kwani hiyo 2015 si ndio msimu mwenyewe huo? Lakini Dibe Tilton anasema huwezi kuwapa hasira timu ambayo sio bora. Simba ataenda tena kuwafunga hapo hapo, maana timu bora kuliko Mbeya City kwenye ligi, kitu kuanzia uwekezaji hadi uchezaji. Lakini Prince Joshua anasema naam, kweli usemwe. Lakini Ramson anasema tuweke na ya Mwadui pamoja na Yanga. Peter Juma anasema tatizo ambalo huwa linawaumiza Mbeya City ni John Raphael Bocco kuwa fit katika mchezo husika. Ramso Junior anasema tuweke bana we, tayari shaisoma hiyo. Ibra anasema timu hii Simba anapigwa tena na Mbeya City kwa mara nyingine tena, kwa maana Mbeya City anaenda kupigwa na Simba. Lakini Bakari Fana anasema mpira hauko hivyo, siku huaga hazifanani, acha tuone tarehe 13, yani kesho siku ya Jumapili ndio tutakushuhudia kuweza kuona nani atakayepata matokeo kati ya Simba au Mbeya City. Je, Mbeya City anaendelea kuwa mtumwa mbele ya Simba ama Simba atavunjiwa rekodi? Simba anataka kuongeza alama, maana yake afikishe alama 29 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kabla hajaenda kwenye mchezo mwingine ambao utakuwa unafuata dhidi ya KMC. Mimi ni Kevin Nova, hakikisha kwamba una subscribe.